Naam, karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, basi wanasema usiamini mitandao ama don't believe social media, kitu yenye inapostiwa kwa social media basi usiamini 100%. Mambo mengi huwa ni uchochezi ama ni uongo, so mpaka ufanye uchunguzi ndio ukaweze kuamini. Basi hivi sasa tunataka kuongelea vita vya Iran, Israel na US ambavyo vinaendelea hivi sasa, lakini tunashukuru kidogo tunaona Gulf countries wametulia tulia kidogo, hawapigi sana kama vile walivyokuwa wanafanya. Kuna hizo alert messages tulikuwa tukizipata kila mara ambao unapata hiyo alert messages kila mara, basi unashtuka, unashangaa kwani ni vipi? Naam, kuna alert message ambayo ilikuwa inaingia, hiyo ni kama pengine system zimedetect ya kuwa kuna missile inakuja, alafu kisha basi inakuwa intercepted, na ikishakuwa intercepted basi inakuletea message nyingine ya kuwa basi missile imekuwa intercepted ama imekuwa eliminated, so now you are free. But kabla hiyo ile ya kwanza wewe nakwambia at least uingie ndani ya nyumba ukaweze kutulia, usizurure zurure mpaka ikuwe intercepted ndio ukaweze kufanya shughuli zako za kawaida. So kuna sheria ambazo zimekuja baada ya mambo haya yote ya attacks nini nini, manake kuna watu walikuwa wanachukua video ovyo ovyo kama kumeshambuliwa ama kama kuna mahali kumepigwa missile ama imekuwa intercepted imeanguka hapo mahali, basi unaona watu wanachukua video nini nini vitu kama hivyo. So hiyo kitu imekuwa prohibited kabisa, huruhusiwi kuchukua video in Gulf countries. Naam, na zimekuwa prohibited kwa sababu unasaidia adui. Ukichukua video pale mahali unafanya adui basi anapa mark na anajua hapa kumbe nilipiga mahali ambapo sipo, inafaa nipige mahali kwingine, ndo unamfanya mpaka basi anaweza kupiga mahali kwingine. Na pia sababu nyingine ni unatia uoga kwa watu, naam, ama watoto ama watu wenye ugonjwa, naam, kwa sababu na zile video ambazo wewe utakuwa umeziweka wakiziona, wakiona ile moshi, ile loud noise, wakiona zile majets nini, na ni vitu ambavyo mtu wa raia hajawahi kusikia ama hajawahi kuviona, vitu kama hivyo, amezoea tu peace, basi huwa zinamtia uoga sana. Na jambo lingine ni kwamba no benefits ambayo unapata, hakuna benefits ya wewe kuchukua ile video ya pale mahali ambapo kumepigwa bomu na kusema kwa tu unaituma mahali nini nini, no. Okay, kuna wale wanatengeneza views nini nini kufanya hiyo kama content, lakini ujue iko na consequences zake. Hiyo si content ya kuweka, bali utakuwa unafanya uhalifu kwenye Gulf countries, utashikwa na utaekwa ndani. Na pia sababu nyingine pia usiamini videos hizo, manake nyingi siku hizi watu wanafanya na AI. Unaweza kupata mtu ametengeneza video yake na AI akaipost na anasema hapa ni Qatar kumeatakiwa, ama hapa ni Saudia kumeatakiwa, ama hapa ni Oman kumeatakiwa, ama hapa ni Bahrain ama ni Kuwait kumeatakiwa. Kumbe ni yeye anatafuta views. Unaona, ni yeye anatafuta views na basi ukipatikana kitu kama hicho, wewe unashikwa na unawekwa ndani kabisa. Na pia hizi nchi ziko na air defense nzuri ambayo ni iko bora zaidi, maanake ni first world country, so ziko na defense nzuri, so zimeambia watu wake wenye wanaishi wakaweze kutulia, wao watafanya kazi yao kama air defense ama defense za hizi nchi zitakuwa zita intercept na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Na nyingine ndiyo ambayo nilikuwa nasema unasaidia adui ili akaweze kujua mahali kwa attack tena, ambapo kama ni pale kwenye alikuwa ameattack sipo, basi ndio wewe utakuwa umemsaidia na umempatia uwezo wa kujua ya kuwa hapa kumbe si ile target yangu, acha nipige mahali kwingine kwenye nitakuwa nimeumiza hiyo nchi sana. Na pia utakuwa jambo lingine ni kwamba utakuwa unafanya ile nchi nyingine ijue Hili jeshi ambalo tunapigana nalo, je, liko strong ama haliko strong? Maanake ukichukua ile video wakijua kuwa tumepata target, watajua ya kuwa hiyo defense yao kumbe ni ovyo, wacha tuzidi kupiga, unaona. Ama wakijua zimekuwa intercepted, wacha sasa ndio tuzidi kuzirusha, ndio tukaweze kuwa nini, wanajifanya wako strong. So vitu kama hivyo, so huruhusiwi kufanya nini, kuchukua video zozote wakati ambao mapigano hayo yanaendelea. Wengine pia ni yenye nimegusia kidogo, ambao watu wenye ni wagonjwa kama wagonjwa wa moyo, wakiona kama hiyo basi unafanya pia wanazidi kugonjeka, manake hizo majets na nini, basi kwao itakuwa ni shida sana. Na pia nyingine pia hii inaleta misinformation, maanake kuna wale wenye wako na mdomo, akishaeka video kama hivyo ama akishaongea anaongea mambo mengi, anapiga umbea kwenye hiyo video, mambo yenye hayako yeye anaweka hapo kwenye hiyo video, ambayo hiyo pia nayo inaleta shida. Watu wakiona kama hivyo, basi wanaweza kukuamini, na la sivyo wewe labda unatafuta views. Na pia wamekuwa wamewarn ya kuwa usiposti kitu chochote hata upande wa kwenye hiyo mitandao ya kijamii ambayo ni TikTok, FB, Twitter, X nini, unaona, usiposti mahali popote, hata kwenye WhatsApp groups pia usiwe unarusha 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 unarusha, unaweza kukua nini, wanaweza kukutrack kupitia AI, polisi wanaweza kukutrack kupitia AI. Na unajua faini ni ngapi ya Qatar ukishikwa kama ni hivyo, basi itabidi ukipatikana wewe unasambaza umbea na video za urongo, basi itabidi unalipa faini ya 100,000 naam, ama zaidi, ama ufungwe jela mwaka mmoja. Ama upande wa Saudia unalipa 500,000 ufungwe jela mwaka mmoja. Na pia upande wa UAE Dubai unalipa 200,000. Na ujue hizo ni pesa zao, si eti pesa zako, pesa zao. Kama ni Saudia ni 200 Qatar 200,000 riyals za upande wa Dubai, na pia Omani ni 1000 ya kwao, ambao ni pesa nyingi sana, na unafungwa miaka mmoja mpaka mitatu. Ile ya UAE unafungwa miaka 2 na kupatikana umesambaza umbea kama hivyo. Kuwait unalipa 10,000 dirhams na unafungwa miaka 3. Na pia usisahau ya kuwa kuna watu wengi sana ambao wameshikwa, wamekuwa arrested na wale wamekuwa deported, na kuna wale ambao hivi sasa wako ndani na wanasubiri kulipa hiyo fine ambayo waliweka. Maanake kila kitu kiliwekwa wazi, lakini unapata watu wanachukua chukua mavideo na kuwapost na kuyapost. Watu wameambiwa wakuwe positive, wasiwe wana chukulia vitu tu negative. Ukiambiwa hivi unasema hivi hivi, una exaggerate, hiyo itakuletea shida kama mkazi wa hizi nchi, ambapo Sheikh Tamim mwenyewe ambaye ni kiongozi wa Qatar anafanya bidii kuhakikisha kuwa defense yake basi ina intercept na kila kitu kitakuwa sawa na wananchi watakaa salama salama salmi. Na kitu chingine ni kwamba wewe kama mkazi ambao unakaa kwa nchi za Gulf countries hivi sasa, basi haukosi chakula, mshahara wako unapatiwa kama kawaida, eh? Haukosi maji, stima haijakatwa. So ya nini uchukue video na ukaweze kusambaza umbea? Naam, basi wacha nimalizie hapo na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
Constable Kenya.